Kinachowapa Simba hizo guts sasa hivi kwamba tunaweza kutoa ubingwa, tunaweza kufika fainali ya CAF Confederation ni uwepo wa mwalimu Fadlu na confidence aliyonayo. Nasema hivi kwa sababu ukitazama kikosi cha Simba sasa hivi, yani ukiulizwa hata sasa hivi ni nani akae bench au ni nani yani ni key player kiasi kwamba akikosekana Simba haitopata matokeo, obvious utasema hakuna, kwa sababu chini ya mwalimu Fadlu tayari ameshafanya rotation za wachezaji kwa kutosha na bado akawa anaendelea kufanikiwa kupata matokeo chanya.
Kupata matokeo, yes.
Yaani sio yule mwalimu ambaye anawaza kwamba nikimkosa Kibu Denis kwenye mchezo leo
Mm.
Hali itakuwa ngumu.
nimekuisha, ila yeye bado anaamini kwenye uwezo wake, kwenye kustructure timu yake kimbinu, na bado ikafanikiwa kumpa matokeo chanya ndani ya huu msimu, nusu msimu tuseme, chini ya mwalimu Fadlu tumeshashuhudia kwa mfano kwenye eneo la kiungo tumeshashuhudia Fabrice Ngoma anakaa bench, Simba inapata matokeo.
Yeah.
Debora Fernandes Mavambo anakaa bench, Simba inapata matokeo.
Kagoma mwenyewe.
Yusuf Kagoma anakaa bench, Mzamiru, yani ni yule kocha mwenye guts za kustep in kwamba mimi nitakachokiamua na kukipanga ndicho kitakachokuwa na kweli kitaenda kunipa matokeo. Mchezaji pekee ambaye mara kadhaa tumemwona chini ya Fadlu akicheza muda mwingi ni Jean Charles Ahoua, lakini bado kuna michezo ambao Ahoua amekosekana akacheza Awesu Awesu na wakafanikiwa kupata hayo matokeo. Kwa hiyo inaleta picture ya wazi kabisa kwamba strength ya Simba kwa sasa hivi iko mikononi mwa mwalimu Fadlu, sio sijui Elie Mpanzu,
Sio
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 viongozi,
Ahoua.
Ateba, kwa sababu hata Ateba tunayemzungumzia kuna nyakati anamweka bench, anaanza Steven Desse Mukwala na bado matokeo yanakuwa mazuri.
sio nani ya. Yes.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye falsafa alizoziimplement ndani ya Simba ni wazi kabisa amekuja nazo yeye na ameamua kuzishikilia yeye kama yeye. Mfano mwalimu ambaye nitauweka hapa kama Fadlu ni mwalimu Nasreddine Nabi. Kama mnakumbuka, Nabi ndo alikuwa kocha ambaye anamkosa Aucho kwenye mchezo tena mkubwa dhidi ya Mamelodi, lakini bado anaenda na anawasumbua vile vile. Anamkosa.